Yenyewe hiyo. Shavuta.
Twende sana hapo hapo.
Pia. Support ya.
Tayari?
Nakuja chini.
Ah, wewe njoo Aliachia.
Njoo kwanza.
Tuanzie kule.
Ah, mwenyekiti. Tuanzie kule.
Upande huu.
Iko chini. Itakuwa chini kweli. Nani katibu? Bora nianzie kule kwenye pembe ya kule. Kule kwenye pembe kule nimeshaona sehemu. Ya.
Moja kwa moja mpaka
Moja, moja.
Jiwe.
Jiwe
au kijiji. Nikate
au piga fundo hapo.
Nikate.
Fundo kama.
Piga fundo hapo.
Araba. Fundo.
Kama jiwe. Nisaidie kushika
Ushaikata?
Shaka. Hata mwanangu bora hiyo.
Kwa kamba inapita hapa. Ngoja tuikate kwanza. Ngoja ngoja.
Nasikia, hebu sikiza, fanya hivi, hebu sikiza, fanya hivi. Hii kamba
Ya, hiyo wazo zuri. Ah, fundo inakuwa linaharibu.
Dakika moja sana hiyo. Dakika moja. Mapepo mkali.
Katikati ya shughuli.
Eh. Sheke njulua yote. Kule pafupi ngoja nipate kitu cha kuingizia.
Ngazi ya? Ngazi. Ile ngazi fupi kwa kule.
Mpe nche. Mpe nche
Hapo pitishie hapa, pitishie hapa. Sinapita hapo vipi? Kule mbele tunakufunga kabisa.
Kuja kwangu, kuja kwangu. Au nipitishie nje ya mti.
Sikiliza. Kule.
Eh.
Izonge kwanza bila kule.
Ah, asizonge kwanza naivuta. Bado iko chini naivuta.
Ngoja ivute kwanza.
Basi ngoja nitoe kwenye mti.
Pitisha kwa juu hapo kidogo mzee ule.
Eh?
Pitisha laini ya juu hapo kidogo.
Kwenye mti?
Eh, kwenye mti kwa juu hapa. Huu hapa, huu hapa. Huu uvunji huu. Huu hapa.
Panda, panda.
Huu uvunjike. Huu uvunjike. Huu uvunjike tu.
Mbele panga basi. Panga au msumeno, msumeno mwambie anko nani yule? Anko nani msumeno au? Msumeno kwanza, msumeno.
Nani? Kamba hizo hapa.
Yaani anaumuletea njia ufanyie njia.
Hapa kati hapo hapo.
Mpapai watu nakatwa huo.
Kama njia tofauti anavuta.
Eh. Alafu Kwa pale nilipofika hawezi ukakatika, unakatika juu kule.
Joni. Kwa hiyo tulikuwa tunafunga pale.
Eh?
Tunafunga pale.
Eh.
I am that I am. There is no one like you.
Tunafunga turubai.
Ah,
Bani unajienda gani na mwanangu?
My great provider.
Zakayo shuka mtini.
Jesus, oh my redeemer.
Eh, kishindo eh?
Msumeno ule kule kachukua yule vijana.
Kishindo cha wakoma hicho kiliwakimbiza Washami.
Hauya.
Haya haya.
Pale cha kijiwe hapo. Kidogo sana.
Papa, I am nothing without you. Papa, I am willing to serve you. You can use me as you will. There is no one like you. You're the greatest, Chineke. You're the highest, Chineke. I bow before you, oh my Redeemer. No one like you.
Sasa hapa itakuja vipi hapa?
Hapo.
Bani, kwa nini hamkununua rangi nyekundu? Hizi rangi kama za mayele mayele.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za wakati huu. Majina yangu ni Jordan George Jabil Kiango, ni mwenyekiti wa vijana Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini Zanzibar. Kama mnavyoona, siku ya leo tuko katika maandalizi ya kuelekea katika zoezi zima la huduma ya chakula katika mfungo wa Ramadhani, ikiwa ni mpango mkakati wa kuweza kuongeza baadhi ya mapato katika mfuko wa vijana. Zoezi hili kwa mwaka huu tutashirikiana na kina umama, yani umoja wa kina mama umaki hapa kanisani, na tutakuwa tunafanya hivi kwa lengo pia la kuweza kuwezesha swala zima la kimaendeleo, lakini pia na mfuko wa kanisa au mifuko ya vikundi vyetu kwa ujumla. Vijana wamejitokeza kwa wingi sana na zoezi limeenda vizuri. Nadhani leo tunamalizia, kesho pia tutafanya hitimisho kwa ajili ya maandalizi yajayo zaidi na zaidi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TAYO, nawapenda sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Kwa jina naitwa Wednesday Liponda, ni katibu wa TAYO Kanisa la Kristo Mfalme Zanzibar. Kama mnavyoona hapa leo tumeshiriki pamoja na vijana wenzangu kwa ajili ya shughuli za kufunga turubai ili tuweze kutoa huduma wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nia na madhumuni ya shughuli hii ni kwa ajili ya kuongeza kipato kwa ajili ya vijana ili tuweze kujikimu kwa ajili ya majukumu ya maendeleo ya kanisa letu. Rai yangu kwa vijana, tujitokeze sana inapotokea swala la ushirikiano kwa ajili ya kanisa letu. Na swala kubwa, asilimia kubwa vijana tumekuwa wagumu sana katika swala la huduma za kanisa. Sasa niwaombe vijana wenzangu tujitahidi sana tena sana, inapotokea tangazo la vijana tushiriki kwa pamoja ili tuweze kufanya huduma ya kanisa, tujitokeze kwa wingi sana. Naomba haya ili tuweze kutumikia vyema katika huduma ya kanisa. Naomba haya yote kwa Kristo Bwana wetu. Amen.